Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Habari zenu ndugu wa Tanzania, habari zenu mabibi na mabwana pia. Hichi ni kipindi chako pendwa ambacho kwa sasa kinatikisa katika masikio ya watu pamoja na Tanzania pia, kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Ndio kipindi chako pendwa, kinakusanya mikasa na visa mbalimbali ambavyo vimetuzunguka katika jamii hii. Tuliishia pale kwamba Enoki ndio yuko katika basi na wanatazamana uso kwa uso. Kama wewe ulikosa sehemu ya kwanza, basi naomba utafute sehemu ya kwanza ndio uelekee hapa sehemu ya pili sasa hivi. Basi Enoki akamuuliza yule msichana kwamba kwa nini unanitazama sana? Na yule msichana akamwangalia, alafu akamtazama tena kwa dharau kumuuliza, wewe unaonekana ni mshamba sana. Yaani ni mara yako ya kwanza kupanda ndani ya gari, mbona unakaa kama hujiamini amini? Na hata nilivyokutazama, kwani mbona wewe umenitazama? Wewe umenionea nini kwani? Enoki anasema kwamba aliishiwa hata pozi au aliishiwa hata maneno ya kusema. Enoki maskini ya Mungu aliinama chini na kumwambia, basi dada yangu, naomba unisamee. Lakini yule dada alionekana kuwa mkali sana sana. Enoki alimuita konda na akamuomba kama inawezekana kuna siti nyingine naomba unihamishe, niende nikakae katika siti nyingine. Yule konda alicheka sana kwa dharau na kumwambia Enoki, yani nimekuweka katika siti hiyo, uko na msichana mzuri, unashindwa kujituliza hata kuongea maneno ya maana. Enoki maskini ya Mungu, kwa kipindi hicho chote alichokuwa anaishi kijijini, hajawahi hata siku moja kukaa na mwanamke sehemu moja. Yaani unajua mtu yule wa kijijini kama alivyo. Enoki alirudi tena kwenye kile siti na akatulia. Kipindi ametulia, yule mwanamke alikuwa kama vile anamtazama kwa macho kifezuli, lakini maskini ya Mungu waliweza kufika mpaka hapo Mwanza. Walifika majira ya usiku sana. Baada ya kufika Mwanza, inabidi Enoki akae ndani ya gari, hataki kushuka. Lakini yule msichana alishuka na akamuuliza konda, hapa kuna loji sehemu gani ili nipate kulala na asubuhi nije hapa tena nianze safari. Enoki anasema yeye alikuwa hana kitu chochote, inabidi atulie. Na ukumbuke Enoki ameondoka, alikula tu mlo ule wa asubuhi, hata mchana hajauona. Konda akamuuliza, wewe mbona umekuwa kama ni mzembe sana, ni nini? Basi Enoki akamjibu kwamba sina kitu. Yule mwanamke akacheka kwa nguvu, na huku akiwa anapiga mikono pamoja na miguu yake akiwa kama anakitakita chini ama kama anaipiga piga chini miguu yake. Kwa wewe ambayo unanisikiliza, hichi ni kipindi pendwa ambacho kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Ni sehemu ya pili inaishia hapa, usikose sehemu hii ya tatu.
Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Saluti sana kwenu.